Kusema kweli, unasema on paper, kwenye karatasi ilikuwa inaonekana kama Simba wanakuja kushinda huu mchezo na wangeweza kushinda. Kuna nafasi nyingi wamezikosa, lakini mchezo haukuwa wa Simba leo na Mlandege wamestahili kabisa kuchukua ubingwa kwa mara ya pili.
Kutoka best loser mpaka best winner. Maana amepitia best loser.
Kabisa, lakini ndio raha ya soka na ndio maana tunapenda kandanda kwa sababu inakupa matokeo ambayo pengine wakati mwingine hata huyatarajii, na kama tulivyozungumza hapa, watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Simba kushinda, lakini haijakuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa sisi hamasa ya kupenda soka kwa sababu matokeo ya kushangaza au matokeo ambayo huyatarajii yanatokea, na hongera sana kwa kusema kweli kwa Mlandege.
Tuambie namna ambavyo umeshuhudia mashindano yenyewe kwa ujumla.
Amekuwa mazuri, amekuwa kusisimua na naweza kusema kwamba ukitizama uwanja mpya kabisa huu ambao Amani Complex imekuwa ni ya kusisimua. Kumekuwa na mashindano, imekuwa ni mashindano ambayo naweza kusema kwangu mimi imefana sana. Dosari za hapa na pale bila shaka yote zinakuwepo, lakini kwangu mimi nafikiri kwa zaidi ya asilimia 90 michuano imefana sana, na hongera sana kwa serikali ya Zanzibar, hongera sana kwa Tabia Mwita, waziri wa michezo na kusema kweli kwa Rais Mwinyi kusema kweli kuweza kutujengea uwanja mzuri kabisa ambao tutauona kwenye AFCON uking'aa duniani.
King'aa. Hapa nasema hapana shaka wana Simba kwa sababu tunaona baadhi ya michezo kuchezwa kule Chamazi na kwa kama watu wana wasiwasi hivi. Kuletwa Amani hapa itakuwa sio jambo baya.
Si jambo baya, si jambo baya nafikiri kwa uwanja huu kusema kweli mimi kibinafsi naupenda kwa sababu unaona kabisa.